Mungu akubariki yote ambao unatazama wakati huu. Kwa majina naitwa Clear Malisa. Leo nataka ujifunze mambo muhimu usiyojua kuhusu ndoto au yasiyofundishwa kuhusu ndoto au makosa yanayofanyika kwenye kuota na kutafsiri ndoto. Ndugu mtazamaji, nataka uelewe kwamba namba moja, njia pekee ambayo Mungu anaweza kuitumia kuongea na mtu yote, awe ameokoka, awe hajaokoka, awe ni mchawi, awe si mchawi, awe jambazi, kahaba, awe mlevi, njia pekee ambayo Mungu anaweza kuongea naye ni njia ya ndoto. Ndio maana unaona kwenye Biblia Nebukadreza alikuwa hajaokoka na Mungu akaongea naye. Farao alikuwa hajaokoka na alikuwa akiabudu miungu ya kichawi, lakini Mungu alisema naye kupitia ndoto. Kwa hiyo ndoto ni platform ambayo Mungu anaitumia kuongea na kila aliyeumbwa kwa sura na mfano wake. Na Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14, Mungu husema na mtu mara ya kwanza, naam hata mara ya pili, japokuwa mtu ajali. Kwa kila mtu aliyeumbwa yuko hapa duniani, Mungu anaposema naye kwa mara ya kwanza, platform anayoitumia ni platform ya ndoto. Na ndio maana shetani anazuia watu wasiote, wakiota wasikumbuke, wanaokumbuka wasijue maana, wanaotafsiri watafsiri vibaya. Why? Kwa sababu mtu akijua sauti ya Mungu, maisha yake hayabaki pale palipokuwa. Sasa kuna vitu vichache ambavyo Roho wa Mungu anataka kama Mkristo au kama mtu ulioumbwa kwa sura na mfano wake uweze kuvijua, ili wewe uingie kwenye kiwango kingine cha kumsikia Mungu. Nataka nikwambie chochote unachokiona kwenye ndoto. Ndoto ni nini? Ndoto ni ufunuo ambao unahitaji maarifa kuweza kujua kitu ambacho Mungu amekifunua kwenye maisha yako. Ndio maana anasema kwamba Mungu nena na mtu mara ya kwanza na mara ya pili hata mara ya tatu katika ndoto za usiku, mtu alalapo, katika maono ya usiku. Kwa hiyo kuna ndoto, kuna usingizi mzito, kuna maono ya usiku. Hivi ni vitu vitatu tofauti. Now, wakati mtu analala, nini kinafanyika? Wakati mtu analala, Mungu anampa ndoto. Lakini tunafahamu, tunaelewa kwamba shetani pia ana uwezo wa mtu kumpa ndoto, na mwili wa mtu una uwezo wa kutengeneza ndoto. So kitu cha pili cha kuelewa ni kwamba si kila ndoto inatoka kwa Mungu, na si kila ndoto mbaya inatoka kwa shetani, na si kila ndoto nzuri inatoka kwa Mungu. Watu wamekuwa wakiamini kwamba ndoto ikiwa nzuri inatoka kwa Mungu, ikiwa mbaya inatoka kwa shetani. Na si kila ndoto inatimia. Ndio maana ukianza kujiuliza kwenye maisha yako, kuna ndoto nyingi sana umekuwa ukiota, na hizo ndoto yamkini zilikushtua. Ndoto za ajabu ajabu, au wengine wameota kuhusu wewe, lakini unakuta hizo ndoto hazitimii. Why? Kuna kitu kinakuwa hakijakamilika kwenye ulimwengu wa roho. Sasa leo tutakuwa tukiziangalia ndoto na tukiangalia namna ya kuingia kuielewa lugha ya ndoto, kutafsiri ndoto na kuanza kupambanua ndoto. Katika kutafsiri ndoto, ndoto hazitafsiriwi kawaida. Ndoto zinatambuliwa. Dream are not just interpreted. Dream are discerned. Kutafsiri ndoto unahitaji discernment of the spirit. Discernment of the spirit, au karama ya kupambanua roho. Kudiscern, kupambanua roho. Kudiscern ni roho ipi imesababisha ndoto ikatokea. Kwa sababu tuna vyanzo viwili vya ndoto. Ndoto za aina ya kwanza tunaziita sourical dream, au ndoto zinazotoka kwenye nafsi. Nafsi ya mtu ni kama kinyonga, inachukua rangi ya chochote ambacho inakiona. Kwa mfano, mchana umekuwa ukiona watu wakicheza mpira, umemwangalia Beyonce, umemwangalia Jay-Z, Usiku ukaenda kulala ukamwota Jay-Z. Kuna memory ya ubongo au kuna sehemu ya kuhifadhi kumbukumbu kwenye ubongo. Kuna sehemu ya muda au temporary disk brain, temporary brain, na kuna kitu kinaitwa permanent brain. Kwa nini haukumbuki ndoto uliyoota kwenye ukiwa na miaka 3? Ni kwa sababu hichi kitu kiliingia kwenye temporary brain, kisha baada ya kuingia kwenye temporary brain unakisahau. Now nafsi yako imeunganika na akili yako, so yale unayaona wakati wa mchana, wakati wa usiku ukienda kupumzika, kitakachofanyika nini? Yataanza kureplay. Ubongo wako unapopumzika, yale matukio yanaanza kuonekana kwenye akili yako, lakini hayahifadhiwi kwenye kumbukumbu za kudumu, yanahifadhiwa kwenye kumbukumbu za muda mfupi, zinaitwa temporary brain. Sasa ndoto hizi ambazo unakuwa ukiziona wakati ukiwa umelala, kuna kitu kinakiita REM, rapid eye movements. Macho yako yanakuwa yakizunguka na kunakuwa kuna mizunguko ya usingizi. Kuna sayansi ya usingizi ambayo sitaki kuingia ndani zaidi kuanza kuielezea. Mtu anavyolala kunakuwa kuna seko za usingizi zinaenda dakika 90 90. Hizi sitaki kuelezea REM, rapid eye movement and non-rapid eye movement. Sitaki kuziongelea. Nataka kuongelea ni uweze kunielewa kwa kirahisi kwa awamu hii ya kwanza kwamba kile ulichokiona wakati wa mchana au ulichokitazama wakati wa mchana kina yale matukio au mazingira yanaweza yakaja yaka replay, yanaweza yakaja yakaonekana tena wakati wa usiku. Ndoto hizi zinakuwa hazina maana. Lakini namba 2 ni kundi la ndoto zinazotoka kwenye roho, tunaziita spiritual dream. Watch me and watch me very careful. Spiritual dream au ndoto zinazotoka kwenye roho. Roho yako ina uwezo wa kuchukua taarifa zilizopo kwenye anga au kwenye atmosphere kwa wakati huo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 41, hapakuwa na njaa kwa majira ya miaka 2, hapakuwa na njaa. Lakini roho ya Farao iliweza kuchukua ufunuo ambao Mungu ameuachilia kwenye atmosphere, ikaweza kupokea ule ufunuo wa kwamba njaa inakuja kwa miaka 7. Ingawa Farao alikuwa hamjui Mungu wala hamwamini Mungu, ila aliweza kuota ndoto ambayo ni spiritual. Na alivyoota ile ndoto, utajuaje kwamba hii ndoto ni ya kiroho? Ndoto ile baada ya kuiona Farao ndoto ya kiroho ambayo roho iliyohusika ni roho ya Mungu, namba 1, Farao alifadhaika ndani ya roho yake kutaka kujua maana. Kwa mara nyingi ndoto hizi kwanza zinaleta mfadhaiko mkubwa sana, mpaka kwa sababu ile roho wa Mungu anakuwa akikusumbua. Kuna tofauti kati ya roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Nikisema kwa Kiingereza inaleta maana vizuri zaidi. The Spirit of God, Holy Spirit and Holy Ghost. Nitakuja kufundisha wakati mwingine. The Spirit of God au Roho wa Mungu ni sawa sana, ni Agano la Kale. Unaona, Roho wa Mungu ni tofauti na Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ameanza kutembea tangu Agano la Kale. Roho wa Mungu unamuona kuanzia mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na Roho wa Mungu akatulia juu ya maji, akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Lakini Roho Mtakatifu anakuja kama msaidizi. Yesu anapopaa mbinguni, hasa nitawaletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, msiondoke Yerusalemu, Matendo ya Mitume 1:8, mpaka atawajilia Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi katika Judea, Samaria na Bethlehem. Lakini Roho, the Holy Ghost au mzimu wa Roho Mtakatifu, there is no ghost until a person die. Hakuna mzimu mpaka mtu afe akafufuka. Holy Ghost anapatikana baada ya Yesu kuwa amekufa kisha akafufuka. Now Roho wa Mungu anakaa juu ya watu wote. Biblia inasema itakuwa katika siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya watu wote. So huyu Roho wa Mungu akishuka juu ya watu wote, then Huyu Roho wa Mungu ana uwezo wa kukaa juu ya watu wote. Roho wa Mungu ana uwezo wa kusababisha ndoto ikaenda kwa mtu yoyote. Mtu kama Farao hana Mungu na Roho wa Mungu akasababisha ndoto iende kwa Farao, kwa sababu ukisoma kitabu cha Zaburi ya 105 mstari wa 19, Biblia inasema Mungu aliita njaa nayo ikashuka, akasababisha Yusufu aweze kuitafsiri majira ya njaa. Nani aliileta njaa? Nani alituma njaa? Ni Mungu. Kwa Mungu mwenyewe alituma njaa. Lakini kwa nini ndoto hakupewa Yusufu, ndoto akapewa Farao asiyemwamini Mungu? Why? Ni kwa sababu ya position. Wakati huu Yusufu alikuwa ni mfungwa, Farao alikuwa ni rais. Kuna ndoto huwezi ukapewa kama huna position. Mungu anaangalia, kuna ndoto haziwezi kuja kwako mpaka ufikie position ulionayo. Kama hauna position ya kuiokoa nchi ya Tanzania, huwezi ukapewa ndoto zinazohusu Tanzania. So Farao alipewa ndoto kwa sababu alikuwa na uwezo, ana position ya kufanya maamuzi kwa habari ya ndoto ambayo inakuja. Kwa kuna ndoto ambazo wewe huwezi kupewa kama huna position ya kudili nazo. That's very important. Kwa Roho wa Mungu ana uwezo wa kushuka akasababisha ndoto kwa mtu ambaye hamwamini Mungu, ila akaitumia position. Kumbuka Biblia inasema vitu vyote vi watumishi wa Mungu. Hapa ndo maana unaanza kuona kahaba anaweza akapewa ndoto kwa sababu ya position yake ya ukahaba. My God. Na kuna mtu unaweza ukakosa ndoto kwa sababu ya position ulionayo. Ndio maana ni vizuri sana Wakristo kuanza kutafuta position. Now, watch this. Angalia hii sasa. Ndoto za rohoni ambazo Roho wa Mungu anaweza akazipush zikaja ndani ya roho yako, ukachukua matukio kwenye ulimwengu wa roho ambayo yameachiliwa kwenye atmosphere yakaja ndani ya roho yako. Unaweza kuwa umepewa hizo taarifa, unaweza kuwa umepewa ufunuo. Nao nakuja stage ya pili. Baada ya kuwa umepewa ufunuo, kuna vitu kadha wa kadha. Je, ufunuo huo utatimia lini? Jambo la kwanza, ufunuo huo una maana gani? Ufunuo unaopata kwenye ndoto. Kumbuka, watu wengi wanahangaika na kutafsiri ndoto, lakini huwezi kutafsiri ndoto kama hujapewa karama ya discernment. Ndio maana mimi siamini kwenye vitabu vya ndoto. Sisemi kwamba usisome, no, soma, lakini mimi siamini. Siamini why? Watch this. Ukitazama vizuri, Yusufu hakusoma kitabu cha ndoto cha aina yoyote kuweza kutafsiri ndoto ya Farao. Alipokuwa gerezani, wafungwa wakaota ndoto. Mmoja akaota majani matatu ya mizabibu akiwa ameyashika, na mwingine akaota nyungo tatu na ndege wanakula juu ya zile nyungo. Alivyoenda kutafsiriwa, akamwambia yule mnyweshaji kwamba, kitabu cha Mwanzo 45, baada ya siku tatu, hayo majani matatu unayoona, baada ya siku tatu utamimina tena divai kwenye kikombe cha mfalme. Bwana yule alifurahi sana. Yule aliyekuwa akioka mikate akasema, nami nimeota ndoto, kuna nyungo tatu na ndani ya nyungo kuna ngano na ndege wanakula. Akamwambia, ndani ya siku tatu kichwa chako kitaliwa na ndege, utanyongwa. Na ndivyo ilivyokuwa. Yule mnyweshaji ambaye alikuwa anamnywesha divai mfalme, baada ya siku tatu akapandishwa cheo. Lakini yule ambaye alikuwa akitengeneza mikate na ngano akitumia nyungo zile, baada ya siku tatu akanyongwa. Katika ndoto hizi mbili ambazo Yusufu anatafsiri, ukianza kuchunguza maandiko utagundua kila mmoja amepewa ndoto kutokana na mazingira yake ya kazi. Anayenywesha mfalme, anayemnywesha divai, amepewa ndoto akiona majani ya mizabibu ndio kazi yake, na ameona sawasawa ndoto kupitia mazingira yake ya kazi. Na anayekanda mikate ameonyeshwa nyungo ambazo wanatumia kupepeta ngano, kaonyeshwa kupitia mazingira yake ya kazi. Kwa hiyo kitabu alichoandika mkulima hakiwezi kutumika kutafsiri ndoto ya mwalimu. Ni kosa kubwa ambalo la kwanza linafanyika kwa wanaotafsiri ndoto. Watu wanataka kutumia kitabu cha ndoto cha mkulima kutafsiri ndoto ya mwalimu. Ni vitu vitofauti. Mazingira yao ya kazi ni tofauti. Jinsi ambavyo Mungu atatumia hawa watu kutafsiri ndoto zao ni tofauti. Mungu akishashuka kukupa ndoto, neno la Mungu halina umbo. Ndio maana ukisoma Biblia katika kitabu cha Yohana anasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwako na Mungu, huyo neno alikuwa na Mungu. Ukienda chini anasema nalo neno likafanyika mwili, likakaa kwetu sisi, tukauona utukufu wake. Kwa lugha nyingine, neno la Mungu linavyotoka kwa Mungu haliji na form fulani, linakuja likiwa formless, likiwa shapeless. Kwa linavyokuja ni kama maji, likifika likiingia kwenye chombo linachukua shape ya kile chombo, linabadilika, neno likafanyika kuwa mwili. Kwa neno la Mungu likija kwako linaangalia platform ulionayo, linachukua platform ya ndoto, platform ya unabii, platform ya intercession. Kwa platform ulionayo wewe ndio neno la Mungu likishuka kwako linatumia. Sasa katika hiyo platform ulionayo, Mungu anaanza kutumia picha picha ulizonazo kwenye ufahamu wako, ndizo anazitumia kuweza kuzungumza. Kumbuka, unachokiona kwenye ndoto sio picha. Unachokiona kwenye ndoto ni sauti katika mfumo wa picha. Nafikiri mtu mmoja anaweza akawa ananielewa. Unachokiona kwenye ndoto sio picha. Unachokiona kwenye ndoto ni sauti katika mfumo wa picha. Ndio maana anasema hivi, Mungu husema mara ya kwanza nao mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto usiku, ndipo huyafunua masikio yake. God speak once yet twice, but a man perceived not. Mungu anaongea kwa unachokiona ndipo huyafunua masikio yake. Unachokiona kwenye ndoto Mungu anakiongea ila unakiona. Ndio maana anasema kitabu cha Habakuki 2 mstari wa kwanza anasema, nitasimama katika zamu yangu ili nione atakaloniambia kwa habari ya kulalamika kwangu. Ili nione unachoambiwa ila unakiona. I wish somebody could get this. This is very deep. Hizi ni siri za kinabii ambazo nataka mtu mmoja akue kiroho, aanze kumsikia Mungu. Mungu anashuka kwa Yeremia, hamwambii Yeremia unasikia nini, anaambia Yeremia unaona nini? Sasa ninaona birika na mdomo wake unaelekea mashariki. Anasema ondoka, mabaya yatatokea mashariki. Anaambia Amos unaona nini? Anaambia naona kapu la matunda. Mungu asemagi unasikia nini, anasemaga unaona nini. Kile unachokiona kwenye prophetic, tunachoona ni sauti, tunaona, tunasikia kwa macho na tunaona kwa masikio. I wish somebody could get this. Now, Mungu akitaka kuongea na wewe unanitazama wakati huu, akikosa picha, ndio maana si vyema kuangalia picha mbalimbali, kutengeneza image mbalimbali ambazo si nzuri kwenye kichwa chako. Ukisoma kitabu cha Yeremia 18 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, utaona Mungu anataka kuongea na Yeremia, lakini neno lake linakuja linakosa shape ya kumpa sauti ya Mungu Yeremia. Mungu akamwambia Yeremia, ondoka uende mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi. Ukishafika kwenye nyumba ya mfinyanzi, nitakusababisha, I will cause you to hear my words. Sa Mungu anataka kuongea na Yeremia, lakini anachotaka kuongea naye Yeremia, hakuna platform ya picha picha ambazo sauti ya Mungu ikiingia mle ndani, zile picha picha zitasababisha sauti ya Mungu ikae kwenye ufahamu wa Yeremia na Yeremia aweze kuona yale maono na kuisikia sauti ya Mungu.
Yeremia anasema nikatoka nikashuka mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi. Na tazama, mfinyanzi alikuwa akitengeneza chombo mikononi mwake. Na alipokuwa akitengeneza kile chombo mikononi mwake, kilipoharibika alikitengeneza tena. Yule mfinyanzi kilipoharibika kile chombo alikitengeneza tena. Ndipo neno la Bwana likanijia akasema, tazama, kama mfinyanzi alivyokitengeneza chombo kinavyoharibika tena akakiumba tena, ndivyo sawasawa na Israeli katika mikono yangu. Hata wakiharibika taifa hili na uwezo wa kulitengeneza tena. Kwa Mungu alikuwa anataka kuongea na Yeremia, lakini picha ya kubeba sauti ya Mungu kwenye maono au ndoto za Yeremia au nabii wa Yeremia ilikuwa imekosekana. Kwa kuna mtu Mungu anataka kuongea naye, lakini kuna picha zimekosekana. Sasa anayeandika kitabu cha ndoto anaandika lugha ya ndoto. Kuna lugha tunaita lugha ya ndoto au the tongues of dream. Hii lugha kila moja anaandika kutokana na assignment yake, anaandika kutokana na mazingira yake ya kazi. Kwa mfano, yule aliyekuwa anakanda mikate angeandika kitabu cha ndoto ambacho angeandika kutokana na mazingira yake ya kazi. Ndio maana kuna ndoto ambazo unaweza ukatafsiri, lakini kumbe tafsiri za hizo ndoto hazikuhusu wewe. Kwa mfano, nimesoma vitabu vingi vinasema kwamba ukiota gari ni huduma. It's a lie. It's a big lie. Gari ni huduma kwa mtumishi, kwa sababu gari ni kitu kinachochukua, kinakusafisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kanisa kwa mtumishi huyu. Lakini sio kwa kila mmoja kanisa. Siku moja rafiki yangu mmoja profesa alikuwa na mwanangu wa kiroho, nampenda mpaka sasa. Huyu profesa alikuja akaniambia, nabii wa Bwana, nimeota ndoto. Nilikuwa naendesha gari. Nilivyokuwa naendesha gari, gari ikaenda mpaka spidi 80, kisha ikasimama. Iliposimama nikashuka. Niliposhuka nikakutana na watu ambao nilikuwa siwaelewi. Nikamwambia, nisikilize, ile gari ulikuwa unaota ni maisha yako, na ile spidi iliyokuwa ikitembea ni miaka. Ilipofika 80 ilikuwa inaonyesha ukifika miaka 80 utatoka nje ya maisha yako. Akasema okay prophet. Nilipotoka nje niliokutana nao walikuwa ni watu waliokwisha kufa, wengine walikuwa ni upande wa mke wangu. Tukaomba, na alikuwa na miaka 79, anataka kuingia miaka 80. Tukaomba na mpaka wakati huu yuko hai. Na nazidi kumwombea Mungu amfikishe hata miaka 200. Nazidi kumwombea Mungu azidi kumpa miaka mingi, mpaka leo hii bado yuko hai. Vipi kama profesa angeanza kutafsiri ndoto ya kwamba hii ndoto gari nimeota ni huduma, profesa yamkini leo asingekuwa hai kwa sababu ya kukosea kutafsiri ndoto. Watu wangapi wamekosea kutafsiri ndoto? Sio kila mtu ukiota unakula chakula inamaanisha ni maagano ya kichawi. It's a lie. It's a big lie. Inategemea na assignment ulionayo. Biblia inasema waandaa meza machoni pangu mbele ya watesi wangu. Wakati mwingine unaona meza ya chakula imepangwa, Mungu anakuambia promotion inakuja, unakula sana kuvunja ndoto. It's a big lie. Mungu akamwambia Daniel, utakavyokaa na Nebukadreza hautakula vyakula vya Nebukadreza. Yamkini Mungu alivyokuongea na Daniel, labda alimuonesha chakula kwenye ndoto hichi usile na hichi ule. Unaweza kuwa kwenye mazingira ya kufunga na Mungu akuletea ndoto ya chakula, kula hichi mwanangu ukiwa unafunga, au usile hichi. Nataka ujifunze namna gani utakaa kwenye position ya kutafsiri ndoto. Ndoto au sauti ya Mungu inavyokuja kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia unabii, imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza inaitwa ufunuo, sehemu ya pili inaitwa kutafsiri au interpretation, sehemu ya tatu inaitwa application au matumizi, au sasa kufanyia kazi huo ujumbe ambao Mungu anakupa. Sasa unapopewa ndoto ya aina yote, lazima ujue kwamba umepewa ufunuo. Unaweza ukapewa ufunuo kwa sawa, ukakosea kutafsiri. Unaweza ukapata kutafsiri vizuri, lakini ukakosea matumizi au namna ya kuutendea kazi huo ufunuo. Kwa mfano, neno la Bwana lilikuja kwa Yohana Mbatizaji, akaenda kutabiri, akaambia kwamba Herode, umechukua mke wa ndugu yako, mke umemchukua Rebeka ukamwoa hivi na hivi. Amepata unabii sawa, ametafsiri sawa, lakini huwezi ukaenda kusimama mbele ya mfalme ukasema mfalme, rais, na kutabiria. Amekosea matumizi, akakamatwa akawekwa jela, akakamatwa akawekwa jela, akauawa. Kuna watu wengi wanakufa kwa sababu hawajui, wamekosa wisdom. Kuna kitu kwenye prophetic tunakiita prophetic wisdom. Na huwezi ukasimama tu kanisani ukaanza kutabiri, naona kansa, naona HIV, au babako mchawi, mamako mchawi. Huwezi. Sawa, unaweza kuwa ufunuo umeupata sawa, interpretation au kutafsiri umetafsiri vyema, lakini matumizi umekosea. Ndio maana kuna wachanga wengi wa kiroho. Huwezi ukasimama tu ukasema wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu amekuonesha, unaenda kuvunja ndoa ya watu au unaenda kuvunja kanisa la watu. Wewe Mungu amekuonesha. Mungu wetu sio Mungu wa machafuko. Maandiko yanasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14, the aim of prophecy, unabii kazi yake ni nini? Unabii wa aina yote au neno la Mungu linapokuja, Roho Mtakatifu anavyosema, ni lazima kuwa kuna mambo matatu. Ndio maana ni rahisi sana kujua kwamba huyu anayeongea ni Mungu au sio Mungu. Number one, unabii umebeba exhortation, kufariji, kujenga na kutia moyo. Kama hayo mambo matatu hayapo, huo unabii umekosewa, hiyo ndoto imekosewa. Neno lote linakuja kwa ajili ya kuvuruga. Sio Mungu wetu, sio Mungu wa machafuko. Na Mungu hawezi akakwambia fulani mchawi kama huna nguvu ya kumfungua. Who are you, by the way? Mungu anaripoti kwako? No. Our God is not a God for entertainment. Mungu hawezi kukupa ndoto ya fulani mchawi kama huna uwezo wa kumfungua, au akikupa hiyo ndoto lazima uwe na wisdom, ujue why. Chochote ambacho Mungu anakuambia lazima ujiulize why, kwa nini umeambiwa hicho kitu. Natamani kuendelea na hili somo, nitaendelea nalo wakati wa pili. Nitakuja kufundisha namna ya kuzungumza lugha ya ndoto, namna ya kuona maono ya usiku. Kuna wakati unakuwa umeota, uko kwenye ndoto unaota, lakini wakati unaota ndoto unajikuta unajua kwamba hapa naota ndoto. Hiyo inakuwa sio ndoto, hiyo tunaita maono ya usiku. Uko kwenye ndoto, uko kwenye ndoto unaota, ha? Unajua kabisa hapa naota. Katikati ya ndoto unajua hapa naota. Mara nyingi hiyo ni aina ya kwanza ya maono ya usiku. Kuna aina 5 za maono ya usiku. Subiri, angalia series inayofuata kwenye kipindi hichi.